A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika mwendelezo wa tafsiri yetu ya surati Yasin kwa kutegemea tafsiri ya Majma'ul Bayan, tafsiri inayobainisha kila kitu, tutakuwa na nukta mbili muhimu, na Mungu akitupa taufik tutaweza kuingia kwenye nukta ya tatu. Nukta ya kwanza, tutafanya tarjam pasi na kusherehesha kuanzia aya ya 30, aya ya 20 mpaka aya ya 30. Na baada ya hapo tutazungumzia nukta ya pili ya fadhila za surati Yasin, na kama muda utaturuhusu tutaingia kwenye kuzisherehesha baadhi ya aya katika hizi aya 30. Tuanze kwanza katika kutarjim aya hizi. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a, na akaja kutoka mwisho wa mji mtu mmoja hali ya kuwa anatembea. Qala ya qaumi ittabi'u almursalin, akasema enyi jamaa zangu wafuateni mitume. Ittabi'u man la yasalukum ajra, wafuateni wale ambao hawawaombeni nyinyi malipo. Wa hum muhtadun, na wao ni wenye kuongoka. Wama li la a'budu alladhi fatarani, wama li, na nina nini mimi, la a'budu alladhi, simuabudu yule ambaye, fatarani, ameniumba mimi, wa ilaihi turjaun, na kwake yeye mtarudishwa. Aattakhidhu min duni, hivi nifanye asiyekuwa yeye, alihatan, Mungu, in yuridni rrahmanu bidur, kama atanitaka mimi Mwenyezi Mungu kwa madhara, la tughni anni shafa'atuhum, hauwezi kunitosheleza mimi, kunifaa mimi uombezi wao, shay'a, chochote, wala yunqidhun, na wala hawawezi kuokoa. Inni, hakika mimi, idhan, wakati huo, la fi dhalalin mubin, nitakuwa katika upotevu uliokuwa wazi. Inni, hakika mimi, amantu birabbikum, nimemuamini Bwana wenu, fasma'un, basi nisikieni. Qila dukhulil janna, akaambiwa ingia peponi. Qala ya laita qaumi ya'lamun, Akasema, natamani watu wangu wanajua, natamani watu wangu wangekuwa wanajua. Bima ghafara li rabbi, kwa vile alivyonisamehe Bwana wangu. Wajaalani minal mukramin, na akanijalia mimi katika wenye kutukuzwa. Wama anzalna ala qaumi, na kwa kile alichokiteremsha, na kwa kile ambacho tumekiteremsha sisi, ala qaume, kwa watu wake, min ba'di, baada yake, min jundi minas sama, miongoni mwa majeshi kutoka mbinguni. Wama kunna munzilin, na hatukuwa sisi ni wenye kuteremsha. In kanat illa sayhatan wahida, halikuwa hilo isipokuwa ni ukelele mmoja. Fa idhahum khamidun, ghafla utawapata wao wamekauka. Ya hasratan ala alibad, ewe masikitiko kwa waja wangu. Ma yaatihim min rasul, hawawajii wao miongoni mwa mtume yoyote, illa kanu bihi yastahziun, isipokuwa walikuwa wao kwake yeye ni wenye kumcheza shere. Mpaka hapa tutakuwa tumezitafsiri, tumezitarjim aya 30 kutoka aya ya 20 mpaka aya ya 30 ya surati Yasin. Baada ya kumaliza tarjama hiyo, naomba sasa twende moja kwa moja katika kuizungumzia fadhila ya tano. Kutoka tumeanza kikao hiki, tumezungumzia hadithi zifuatazo kuhusu fadhila za surati Yasin. Fadhila ya kwanza ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Muhammad, iliyopokelewa kutoka kwa Ubay ibn Ka'b. Alafu inakuja fadhila ya pili, alafu inakuja fadhila ya tatu kutoka kwa Anas bin Malik, alafu fadhila ya nne kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ale, alafu fadhila ya tano ambayo tumeanza kipande. Napenda leo tuchukue muda mrefu kwenye kuimalizia fadhila hii. Fadhila hii ni kutoka kwa Abu Basir, kutoka kwa mjukuu wa Mtume Muhammad Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema hakika kila kitu kina moyo, wa qalbul Qur'ani Yasin, na moyo wa Qur'ani ni Yasin. Kwa hivyo yoyote mwenye kuisoma Yasini mchana wake anakuwa ni katika wanaohafidhiwa na Mungu mpaka jua, mpaka achwewe na jua, na ni katika wenye kuruzukiwa mchana huo. Na yoyote mwenye kuisoma surati Yasini usiku wake kabla ya kulala, naomba nirudie tena vizuri, yoyote mwenye kuisoma surati Yasini mchana, kutoka mchana aliyosoma surati Yasini, analindwa na Mungu, anahafidhiwa na anaruzukiwa na Mungu mpaka jua litue. Na yoyote mwenye kuisoma surati Yasini kabla ya kulala, Mungu anampelekea mtu huyo malaika 1000. Malaika hawa wanamlinda, Min kulli shaitanin rajim, na kila aina ya shetani na kila aina ya balaa. Kwa hivyo anayeisoma surati Yasini usiku, kabla an yanam, kabla ya kulala, Mungu anatuma malaika 1000 wanamhafidhi yeye, wanamlinda min kulli shaitanin rajim, na kila aina ya shetani mwenye kuwekwa mbali na rehma. Lakini si hivyo tu, wa min kulli afa, na wanamlinda malaika 1000 na kila aina ya balaa. Nikasema kwa haraka haraka katika moja ya vikao vyangu kwamba mtu yoyote anayekwenda kwenye nyumba ile akaona kila anapolala hapati usingizi, ana amani, labda nyumba hii ina mashetani, nyumba hii labda ina matatizo, ina sihiri, ina aina za ushirikina na uchawi. Na nimesema vile vile kwenye vikao vyetu hivi kwamba sisi na uchawi, sisi na ushirikina, sisi na uganga ni mambo yapo katika jamii zetu. Tutajidanganya tukionyesha kwamba uchawi haupo katika community zetu, haupo katika jamii yetu, tutakuwa tunajidanganya. Tutajidanganya tukisema uganga haupo kwetu, bali mila zetu ni uganga. Vinyamkera tuko navyo huko Uzaramuni, Jini bara Kimasai yupo kwenye jamii zetu. Kila aina ya kinyamkera, kila aina ya shetani, mchiriku yupo. Hayo ni mambo yapo kwenye hii jamii, tunataka hatutaki. Kupigwa jungu kupo, ni mambo yetu. Ha? Kuvaa hirizi ni mila zetu za Kizaramu. Kwa hivyo hayo mambo yapo, tusije tukafumba macho tukasema hayapo katika jamii zetu. Kwa hiyo hayo mambo kupambana nayo, moja ya solution yake kubwa ni kusoma surati Yasin. Moja ya kupambana nayo ni qiraatu surati Yasin. Yasini unapoisoma, malaika 1000 hushuka, wanakulinda na kila aina ya balaa na kila aina ya shetani. Haiwezekani mwanga akakusogelea wakati umesoma surati Yasin, haiwezekani. Haiwezekani nyumba inayosomwa surati Yasin usiku, nyumba hiyo mwanga aje awange mahala hapo, haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa surati Yasin. Kwa hiyo ni kinga kubwa Yasin, ni hifadha kubwa ya kuweza kujilinda na aina za mabalaa na kujilinda na aina za shetani. Hadithi inaendelea inasema, wa immata fi naumihi adkhalahu Allahu aljanna. Allahu akbar. Haitaki swala watu hiyo. Aliyeisoma surati Yasin usiku wake, bahati mbaya siku zimekwisha akafa, bahati mbaya ndani ya usingizi akafa, Mungu akaichukua roho yake. Mtu huyo Mwenyezi Mungu anamtia peponi, huyo ni mtu wa peponi. Kwa nini? Kwa sababu amekufa akiwa ameisoma surati Yasin.
Adkhalahu Allahul janna, Mungu atamtia peponi. Lakini sio hivyo tu, wa hadara ghuslahu 30,000 malak, la ilaha illa Allah, wanahudhuria kukoshwa kwake 30,000 malak, malaika 30,000. Hadara ghuslahu 30,000 malak, na wanahudhuria kukoshwa kwake malaika 30,000. Wakati unakoshwa, malaika wameshuka, wako na wewe, wanashiriki kwenye kukoshwa. Kwa nini? Kwa sababu umekufa usingizini na ulikuwa umeisoma surati Yasin. Mtu anaweza akashangaa, malaika wameshuka kwa sababu ya mtu amekufa amesoma surati Yasin. Tunacho kisa ni mutawatir. Yaani nataka nikuonyeshe kwamba inawezekana malaika wakashuka kumuosha mtu wa kawaida. Usishangae malaika kushuka kwa ajili ya mtu aliyesoma surati Yasini akafa usingizini. Kuna kisa ni mutawatir. Hichi kisa nimehadithiwa na watu tofauti, wengine kutoka Pemba, wengine kutoka Unguja, wengine mikoa ya mbali. Kisa hiki kimetokea moja katika mikoa ya Tanzania, mipakani huko. Alikuwepo mzee mmoja akiitwa Mzee Masanja. Akiitwa mzee nani? Mzee Masanja. Masanja hakujulikana ni Muislamu kwenye kile kijiji. Taban tutambue kwamba kipindi hicho mambo ya ukabila, watu wa pwani wenyewe ndio alhumhum. Mtu anayetoka bara haozeshwi, wala hata akisilimu pia haaminiwi kama ni Muislamu, hata akisilimu. Ala kulli hali, Masanja hakudhihirisha Uislamu wake, lakini Masanja alikuwa na kazi moja anayoifanya. Masanja alikuwa na kazi ya kulima viazi. Sasa mara nyingi mwambao huku kipindi cha Ramadhani kinakuwa ni jua kali, kwa hiyo muogo anakuwa haliki. Sasa Masanja alikuwa analima viazi tamu, viazi vinahimili jua. Ikifika mwezi wa Ramadhani, Masanja hauzi viazi. Ukija anakwambia nenda kang'oe pale viazi vya futari. Kwa hiyo unang'oa viazi vyako vya futari, unajaza kapu yako, unaondoka. Miaka nenda miaka rudi, Masanja ilikuwa hiyo ndiyo kazi yake. Kisa hiki kwanza nimeelezwa na mama yangu, na mama naye ameelezwa na baba yake, lakini nimekwenda nikikisikia nikiwa niko Bairuti mwaka 1996. Nikaelezwa hicho kisa mwaka 1996 na mtu kutoka Unguja. Kwa hiyo ni kisa mutawatir. Kwa hiyo ilikuwa hiyo ndio kazi ya Masanja kila mwaka. Masanja mwaka kadhaa akafa. Siku tatu, siku ya nne Masanja haonekani kijijini. Watu wakenda kwenye nyumba yake. Walipofika wakampata Masanja amekufa kama siku mbili zilizopita. Watu wa kijiji wakapiga mbiu, wakaambizana, wanakuja kesho saa 3 kumchukua Masanja kwenda kumuosha na baadaye kumstiri. Asubuhi watu wa hicho kijiji wamechukua kitanda cha mwakisu, vitanda vya kamba vile ambavyo ndio vya kuoshea maiti, wanakwenda kumchukua Masanja. Walipofika mlangoni, mlango umefungwa, lakini ndani Masanja anakoshwa, maji wanayasikia yanamwagika, maji yanashuka.
Na kuna tahalilat, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, zinapigwa la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Tahlili zinapigwa, mtu anaoshwa. Wakasema jamani, hebu tusubiri kwanza. Wakafanya subra, bwana akamaliza kukoshwa, paa la nyumba likapasuka, janaenza likaonekana linatoka, aliyelikamata haonekani, tahalili zinakwenda la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka janaenza likapotea. Hichi ni kisa kimetokea moja kati ya vijiji vya hapa hapa Tanzania. Haitaki swala wapi? Mahalu shahidi ni wapi? Napataka ni wapi? Napopataka ni kwamba kumbe malaika wanaweza kushiriki kumuosha mtu ambaye sisi tunaona ni mtu wa kawaida. Sasa ajabu iko wapi kwa mtu ambaye anakufa usingizini akiwa ameisoma surati Yasin? Kwa hivyo malaika wanao uwezo wa kushiriki kwenye kumkosha maiti. Wa hadara ghuslahu 30,000 malak. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Amirul Mu'minin Ali anaelezea wakati anamkosha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa akisikia sauti za tahalili, akisikia sauti za takbira zikitoka kwenye kuta na hamuoni anayezisema. Na ilikuwa akimgeuza Mtume wakati wa kumkosha Mtume alikuwa mwepesi. Kwa nini? Kwa sababu malaika walishiriki kwenye kumkosha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo si virozo wala si maajabu kushiriki malaika kwenye kumkosha maiti ambaye amekufa akiwa anasoma surati Yasin, akiwa amelala na amesoma surati Yasin, si maajabu. Baada ya kuuawa Sayyiduna Zainul Abidin, baada ya kuuawa afwan Sayyiduna Al-Husain, baba yake Elimamu Zainul Abidin, amebakia siku tatu hajazikwa. Siku ya tatu Bani Asad wakaona afadhali tuchimbe mashimo hawa tuwazike. Wakati wamewachukua wale maiti wakawaweka kwenye shimo moja, baadhi yao wanataka kuuchukua mwili wa Huseni. Akafika Mwarabu amejifunga qinaa, amevaa ninja, ameziba uso, mbakisha macho, anashuka juu ya farasi, akaanza kutoa maelekezo: hawa watieni kwenye shimo hili, hawa watieni kwenye shimo hili. Walipofika kwa al-Imam al-Husayn alayhi salam, al-Imam Zainul Abidin alimbeba baba yake Husaini peke yake peke yake, na akamuingiza kaburini. Bani Asad wanamwambia, kwa nini hutaki msaada wetu? Pointi muhimu hii. Aliwaambiaje? Inna ma'i man yu'inuni, mimi ninaye ambaye ananisaidia.
Kwa hivyo malaika walikuwa wakimsaidia kwenye kumzika mjukuu wa Mtume Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Muhammad. Turudi kwenye fadhila zetu za surati Yasin. Yoyote mwenye kuisoma surati Yasin kabla ya kulala akafariki ndani ya usingizi wake, Mungu anampeleka peponi, na wanahudhuria wakati wa kukoshwa malaika 30,000, wote wanamuombea msamaha. Kulluhum yastaghfiruna la, la ilaha illallah. Wote wanamwambia Mungu, Mungu msamehe huyu aliyekufa akiwa akiisoma surati Yasin. Virozo na maajabu. Wayushayiunahu ila qabrih, na wanamsindikiza kumpeleka kaburini kwake. Kwa hiyo ukisindikizwa na watu, janaeza limebebwa na malaika wako nyuma wanakusindikiza. Bil istighfari la, kwa kumtakia msamaha. Nyinyi kama kuleta nyuradi na kuleta dhikri na tahalili wakati wa kumsindikiza maiti, kwenu nyinyi ni bid'a, kwa malaika sio bid'a. Kwa malaika wakati wanamsindikiza maiti, wayushayiunahu ila qabri bil istighfari lah, malaika wanasema Mungu huyu msamehe, Mungu huyu msamehe. Fa idha udkhila lahadu, Allahu akbar, mtu yule aliyekufa usingizini na alikufa akiwa ameisoma surati Yasin, fa idha udkhila lahadu kanu fi jawfi qabri, malaika wale nao wanaingia pale ndani ya kaburi, wanakuwa wapo, wanafanya kazi gani? Yaabuduna Allah, wanamuabudu Mwenyezi Mungu pale kaburini. Wa thawabu ibadatihim lah, na thawabu za ibada yao wanamwambia Mungu ampe yule maiti aliyekuwepo pale. Wafusiha lahu fi qabri, na Mungu analifanya kaburi lake ni pana, sio kijishimo kidogo. Maddu basarihi, kulingana na mwisho na upeo wa macho yake. Yeye anaona mpaka wapi? Anaona mpaka Kariakoo. Usawa huo na ukubwa huo ndiyo kaburi lake. Wa umina min dhaghtati alqabr, na anasalimika na kuminywa ni kaburi, na anasalimika ni kuminywa na kaburi. Malaika wako pale wanamwabudu Mungu. Kaburi lako limekuwa ni pana. Wa umina min dhaghtati alqabr, na anasalimika na kuminywa na kaburi. Kuminywa na kaburi ni moja ya adhabu ambayo wengi kati ya wanadamu adhabu hiyo wataipitia, na ndiyo maana inatakikana istighfar, msamaha wa mara kwa mara, ili Mungu akuepushie na kuminywa ni kaburi. Mmoja katika masahaba na watu waliopo kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana mkubwa huyu alikuwa akiitwa Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal, siku alipokufa Mtume, alionekana anafanya virozo, alionekana anafanya maajabu. Mtume alikuwa anakwenda mbele ya kaburi la Muadh, alafu anarudi nyuma, alafu anakwenda upande wa kulia, alafu anakwenda upande wa kushoto. Muadhi alipotiwa kaburini akawekwa kwenye mwanandani, Muadhi, Mtume akashuka akamkamata Muadhi, akawa anamuweka yeye mwenyewe vizuri, akamuombea msamaha. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wa ali akaulizwa, ya Rasulallah, imekuwaje kuwaje, mbona umefanya jambo ambalo hujawahi kulifanya? Mtume akasema, Muadh alikuwa na tabia ya kumkera mkewe, alikuwa na tabia ya kumuudhi mkewe, na moja ya adhabu ya kumkera mkeo ni kubanwa ni kaburi. Wale wenye midomo mikali mikali na vibao vya haraka haraka, mke akikusemesha kidogo ushapaniki kibao ushampiga, ujue moja ya adhabu inayokusubiria ni kubanwa ni kaburi. Kwa hivyo kaeni vizuri na wake zenu. Najua kuna changamoto kubwa katika hilo, lakini jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki. Lakini moja ya jambo linalosababisha kaburi likuminye ni kumuudhi mkeo. Na mwisho wa yote, lazima kuna mambo tuwasamehe wake zetu. Mwisho wa yote ni viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba tofauti na sisi. Haya, wa umina min dhaghtati alqabr, na anasalimika na kuminywa ni kaburi. Walam yazal lahu fi qabrihi nurun sati'un ila anani samaa ila an yukhrijahu Allahu min qabrihi, na hatoacha kuwa katika kaburi lake kuna nuru inayotoka ndani ya kaburi. Allahu akbar! Nuru hii inakwenda moja kwa moja mpaka mbinguni, inaonekana. Nuru hii itaendelea mpaka siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomtoa kaburini kwake. Kwa hivyo anayekufa katika usingizi wakati ameisoma surati Yasin, mtu huyo moja ya mambo atakayokuwa nayo, kaburi lake litakuwa na nur. Nuru itaendelea imesimama mpaka mbinguni, itabakia mpaka siku ya Kiyama, mpaka siku atakapotolewa kaburini. Fa idha akhrajahu, atakapotolewa kaburini, Mungu atakapomtoa, lam tazal malaikatu llahi ma'a, wataendelea malaika wa Mwenyezi Mungu kuwa wako na yeye, yushayiuna, watamsindikiza mpaka kwenye uwanja wa mahshar, wayuhadithuna, na wanazungumza naye, wayadhahakuna fi wajhi, na wanafurahi wanacheka katika uso wake, wayubashirunahu, na wanampa habari za furaha, bikulli khair, kwa kila jambo la kheri, hatta yajuzu bihi sirat, mpaka waweze kuvuka sirat, walmizan, na mizan, wayuqifuhu min Allahi mawqifan la yakunu inda Allahi. Naam, malaika wataongozana naye mpaka kwenye kisimamo, watavuka naye mpaka kwenye sirat, watakwenda naye mpaka kwenye mizani. Hizi ni fadhila na hizi ni baraka za mtu yoyote atakayekuwa na tabia ya kuisoma surati Yasin kabla ya kulala, lakini akaisoma surati Yasini kabla ya kulala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuichukua roho yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin.
Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.